Nimesikia wakati zinakabidhiwa mali za marehemu, nikasikia dau ambalo alikuwa anapambana kwenye pambano ambalo limepelekea mpaka yeye kupoteza umauti, kwa maana kupata injury kwenye pambano, kukimbizwa hospitali na baadaye kufariki dunia. Mjukuu wako lilitajwa pale kwamba ni shilingi 60,000 ndio iliyokuja kukabidhiwa. Kwa upande wako babu, una lipi la kusema?
Mimi hilo pia limenitia wasiwasi, pia limenishangaza. Kwa sababu kama mtu anakwenda kwenye pambano kubwa kama hilo na pambano limeandaliwa, sio pambano la kwamba ni mtu kagushi, walivyokuja kutuambia kwamba ni pambano wameliandaa. Sasa kwenda kuweka pambano, mtu anapigana mpaka anapoteza umauti, analipwa 60,000. Hii pia mimi imenishangaza sana. Hapo mara kwanza wakaja wakasema kwamba yule itabidi apewe 70,000. Pia hilo nalo limenishangaza. 70,000 ni malipo gani kwa pambano? Kwa mtu apewe hizo 70,000? Na haitoshi, hizo 70 hazikutoka, zimetolewa 60,000.
Na katika hiyo 70,000 ambayo ilikuwa ni dau lake, inasemekana kwamba marehemu aliwaingiza mashabiki wake wawili, kwa maana promoter naye akaja kukata kwenye malipo yake.
Ndio nasema hilo mimi pia linanishangaza kwamba nafikiri serikali ingefuatilia masuala haya. Hawa viongozi ni wababaishaji, wanajaribu kuwabana hawa ambao wanapambana ili wanufaike kwa mahitaji yao. Hili naomba serikali lifuatilie.
Watu walishangazwa na wengine kupigwa na bumbuazi pale, akiwepo baba mzazi wa marehemu. Nikaona akiendelea kutoa machozi ya kifo cha mtoto wake, lakini baada ya kusikia dau ambalo limepelekea mtoto wake kupambana kwenye pambano hilo na kupata injury ambayo baadaye imesababisha kifo chake, akibubujikwa na machozi. Kama baba, kama babu, neno lako?
Mimi ndio na kwa neno langu mimi nasema kwamba hawa wanaopigana hebu wajaribu kuangalia maslahi yao kwanza. Usiingie kwenye mchezo ambao hauna maslahi na wewe. Maslahi wanapata hawa viongozi ambao wanasimamia haya mapambano, kitu ambacho sio kizuri.
Enzi za uhai wake mjukuu wako, kwa maana ya bondia aliyekuwa bondia Hassan Mgaya, hajawahi kuja kukwambia babu, nimetoka kwenye pambano langu, nimepata kipato hichi leo babu, kidogo chukua hichi na wewe kikusaidie kwenye maisha yako? Ukasema yes, kazi anayofanya mjukuu wangu inalipa.
Hicho hajakifanya, na hicho ndio kimenifanya leo nigundue kumbe malipo wanayopewa ni malipo ambayo ni machache sana tofauti na wanavyopigana. Hicho nimegundua kwamba huyu anajitahidi, lakini malipo anayopewa hayatoshelezi. Kama hayamtoshelezi, mimi hawezi kuja kusema kwamba babu, nimepigana leo nimepata hiki. Kwa hiyo ina maana wanafanya kazi ya kama kujitolea.
Kuna moja ya interview nishawahi kuiona, mmoja wa bondia kutoka Tanga na mmoja wa bondia kutoka Morogoro. Wa Morogoro alikuwa anataka bondia wa Tanga aweze kupigana naye, lakini bondia wa Tanga akamwambia hakuna promoter ambaye anaweza kuweka pesa anayoitaka mimi mezani. Mimi naweza kukubaliana na huyo bondia.
Hiyo ni sahihi kabisa, kwa sababu hawa mapromota inaonekana ni vijana wahuni tu, wanatoka pembeni huko kuja kushawishi vijana hawa wapoteze maisha yao, kwa sababu unapomlipa mtu pesa ambazo hazitoshelezi, na kwa hali hii mpaka imetokea huyu kijana akapoteza maisha, mimi naona hawa promota ni wahuni tu.
Na kama nakumbuka tulizungumza kwenye interview ya kwanza, ukaniambia pesa aliyokuwa anatakiwa kumuondoa kwenye hospitali ndogo kumpeleka hospitali kubwa kwa maana ya kutumia ambulance, ukataja karibu shilingi 200,000 kama sikosei, au ni 150,000. Sasa nikija kuangalia na dau ambao alikuwa anapigania marehemu kwenye uringo ni 70,000, nayo ikaja ikakatwa shilingi 10,000. Unaipata picha gani babu?
Hiyo picha ninayoipata hapa ni kwamba inaonyesha kwamba huu mpambano ni wa kukandamiza, kwa sababu kama ambulance mtu kishapata matatizo huyo ambaye amepigana, lakini ambulance haiwezi kumchukua mpaka tutoe 200,000, na huyo promoter wakati huo hayupo, na hali ya mgonjwa wetu ilikuwa inaonyesha hali mbaya. Kwa hiyo tukawa tayari si kutoa 200,000, lakini kwa bahati mbaya kufika saa 2 usiku marehemu akafariki, lakini hakuna promoter, wote wameondoka.
Na vipi leo hapa promoter ameshiriki kwenye mazishi au katoa msaada wote kwenye msiba huu?
Kuhakikisha kwamba naye ameguswa kwa namna yake kwamba kupoteza maisha kwa aliyekuwa bondia ambaye alikuwa kwenye ring ambayo alikuwa ameiandaa yeye, naye ameguswa.
Huyu promota ambaye alikuwa ni Haji Chenje, hapa sijamuona na hajatokea toka msiba huu umetokea, hajafika nyumbani wala hapa mimi sijamuona kujitambulisha, hajafika. Huyo promota wake ambaye ndiye aliandaa hilo pambano, na wakati anadondoka marehemu yeye ndiye alikwenda kumnyanyua kwenye jukwaa. Sasa nashangaa mpaka sasa hapa sijamuona.
Labda babu, una namba yake ya simu?
Mimi namba yake ya simu ninayo kwa sababu alihusika kwenye haya matatizo, lazima nimtafute, nika namba yake ya simu ninayo.
Naomba unipatie tumpigie hapa na tumuulize kuhusiana na dau la aliyomlipa marehemu.
Unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Patikana. Tunajaribu kumpigia promota Haji Njenje,
Sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
lakini namba yake inaonekana haipatikani. Tutajaribu kumtafuta na kumtafuta tuweze kujua dau la aliyekuwa bondia ambaye alipata injury akiwa kwenye raundi ya 4 kwenye pambano ambalo alikuwa yeye Haji Njenje ndio promota wa pambano hilo. Lakini kilichowashangaza wadau wengi wa ngumi pamoja na babu wa marehemu ni dau la shilingi 70,000, lakini kabla haijalipwa shilingi 70,000 ilikatwa shilingi 10,000 kama kiingilio cha mashabiki wake wawili ambao waliingia getini bila kulipa, na ikaja kukabidhiwa siku ya msiba shilingi 60,000 na kuwaacha watu wengi midomo ikiwa wazi, kwa maana ya dau lenyewe kuonekana ni dogo na kupelekea umauti wa bondia Hassan Mgaya, kijana aliyekuwa na umri wa miaka 26. Endelea kukaa na sisi Global TV kuweza kufahamu kila kitu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.